Hali ya taharuki kutokea katika barabara ya Afrika Mashariki katika eneo la Intel baada ya gari ya kubebea abiria maarufu kama daladala kuchomwa moto na vijana wanaodaiwa kuwa ni waendesha pikipiki pamoja na bajaji, baada ya kijana anaendesha pikipiki kukatiza ghafla katika daladala iliyokuwa inapita katika eneo hili na kusababisha ajali, ambapo inaelezwa kwamba wakati dereva wa daladala alipokuwa akijaribu kumwokoa kijana huyo ambaye aliingia katika gari hiyo, ghafla walitokea vijana hao wa pikipiki na kuanza kuipasua vioo gari hiyo na hatimaye kuichoma.
Naitwa Adamu Hamis Swaleh, kondakta wa gari ambalo limechoma moto hapa. Taarifa zaidi ni gari kumgonga dereva toyo hapa barabara Msikitini kuelekea mjini. Kifuatacho hapa ni dereva toyo alikuwa ameingia site yake tofauti, akakutana na gari likampushi likampeleka pembeni, dereva akasimama gari na abiria katika kushuka kumpa msaada alogongwa, tukamsaidia tukampa bajaji apelekwe hospitali. Lakini dereva katika kujiongeza naye kuna wananchi wengi watakuja kumpiga muue. Dereva akaamua kuondoka. Wananchi wenye hasira wakasukuma gari pembeni, wakapiga vioo, wakalichoma moto, wakaleka mtaroni. Wa bodaboda na bajaji ndio waliofanya tukio hilo. Mwenye kosa ni Toyo, ndio alikuwa na makosa. Kwa alikuwa ameenda site basi wa kwake, alikuwa ameovertake. Mimi baada ya ajali kutokea nilikuwa cha kwanza kumwahi yule alikuwa amegongwa, kumpa msaada. Ndio cha kwanza na abiria kushuka kumpa msaada ili awaishwe hospitali.
Kwa majina naitwa Alvin Munuo. Kilichotokea hapa hivi ni ajali iliyohusisha gari aina ya Hiace daladala pamoja na Toyo. Yaani hiyo Toyo ilikuwa imetokea usawa, imetokea Njiro inaelekea Intel, na Hiace imetoka Intel inaelekea mjini. Sasa huyo Toyo akawa amekatisha kulia, anataka kukatisha barabara. Hiace ikawa imeshafika karibu pale. Kwa hiyo alishindwa kumaliza pale, lakini dereva Toyo ndo kupana nao makosa, maana alitakiwa asubirie kwanza Hiace ipite na yeye ndo aweze kukatisha barabara elekea na kuelekea, lakini alikatisha ghafla, Hiace ikiwa iko spidi, Hiace ikashindwa kuzuia, Hiace ikagonga ile akamgonga ile dereva Toyo. Sasa kilichokuja kutokea hapo, wale madereva Toyo walipoona ile tukio wakaja, maana gari ilikuwa ijaanguka mtaroni, wakaja wakaisukumia ile gari mtaroni, Walivyoisukumia mtaroni wakaanza kuvunja vunja vioo vya ile Hiace. Walipovunja vioo wakamaliza, wakachukua Toyo wakaitoa petroli wakamimina kwenye Hiace, wakaiwasha moto mpaka Hiace ikateketea ikaisha yote kabisa. Na Hiace tu hiyo ndo utamaduni waliojiwekea ukorofi, maana hapo Toyo ndo alikuwa nao makosa na dereva wa Hiace alikuwa na subira, akaamua kumsaidia yule dereva Toyo, lakini alicholipwa ndo hiyo kuja kuchomewa gari lake, ndo ikawa ndo kama mshahara wake huo. Na yeye alitumia wema kabisa kuja kumsaidia yule dereva Toyo. Aliumia sana, maana alikuwa yuko chini ya gari na akawa amevunjika vunjika sana.
Kwa majina anaitwa Salim Sadiki, kwa jina maarufu mimi hapo amezoea kuniita Diamond, maana hilo ni jina la utani kutokana na kazi yangu ninayofanya ya ice. Hii kitu ilotokea hapa ni kitu ambacho ni ya taharuki sana brother. Kuna ajali imetokea, jamaa yetu alikuwa hivi amepakia abiria wake wa Intel anaenda mjini. Huyu dereva Toyo anatokea hivi anaenda zake na Intel, lakini kufika hapa njia ya msikitini, huyo dereva Toyo aliingia bila tahadhari aina yoyote, bila kuwasha indicator. Yaani taharuki tu kamshtukiza yule jamaa yetu from nowhere, akawa amemgonga. Lakini katika harakati ya kumgonga alishika breki kwa kwenda kumwangalia, sasa huyu ni mgonga natakuwa na yeye ni binadamu mwenzangu apate msaada wa aina yoyote wa kumpeleka hospitali. Huyo dereva mwenzetu akashuka kwenye ile gari akaenda pale mbele, akawa anahangaika kumtoa yule jamaa ambaye amemgonga ili angalau ampakize hata kwenye bodinandi kwenye bajaji ili aweze kumwaisha kinandi huduma ya kwanza hapo ili mambo mengine yaendelee. Lakini hawa vijana wa hapa wa madereva Toyo wenyewe bila kufikiria kitu chochote, badala ya kuja na wenyewe waungane na yule dereva ili waweze kumtoa yule mtu pale, waweze kumkimbiliza katika huduma ili angalau wanusurishe maisha ya yule mtu, walianza kushambulia gari, walianza kupasua kioo cha nyuma, wakaja wakaanza kupasua vioo vya ubavuni. Muda huo dereva anakuja kushtuka hivi, mbona wanaanza kushambulia gari? Akaona kumbe kuna kunusurisha maisha na yeye akaamua kujiokoa kwa kukimbia pale. Baada ya kukimbia pale akaenda asipojulikana, watu wakatokea tena wengine, hao wengine, lakini madereva tu wanaendelea kushambulia gari. Wakatokea baadhi ya watu wakaanza kumtoa yule jamaa pale. Walivyotoa yule jamaa wakampandisha kwenye bajaji, akawa amepelekwa hapo container hospitali.
Kwa kweli hiyo ni changamoto sana, na ndio maana tunaendelea kuiomba serikali yetu iendelee kukazia hili swala, kwa sababu ni hatari sana kuona hawa jamaa wa bodaboda, kwa sababu tuko nao wote barabarani na wenyewe wanatumia chombo cha moto na sisi tunatumia chombo cha moto, alafu wanakuja kutufanyia vitu kama hivi.